Huyu dada anaitwa Nina na huyu jamaa anaitwa Suma. Urafiki wao ni wa karibu sana, unaweza kuhisi kwamba ni watu ambao tayari ni wapenzi. Aliyesema hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume hakukosea sana, kwa sababu Nina anampenda sana Suma, ila Suma hajui na wala hajali. Yaani wanacheza mziki, wanapika, wanafurahi pamoja, lakini jamaa bado anamchukulia udada kama dada yake tu. Nina anamjali sana Suma, yani akiongea chochote anakifanya. Sasa hii siku ndugu yake akawa anamuuliza, Nina unawahi wapi? Akasema Suma kanipigia simu. Akasema sasa kama kakupigia simu, kwani ni mamake? Kwani lazima uende? Hapana, sio hivyo, anaonekana na shida, ngoja niwahi. Nina alipofika nyumbani kwa Suma akawa anamuuliza Suma una shida gani? Alikuta Suma anaongea na simu. Jamaa alikuwa na mawazo kweli kweli. Kumbe kilichotokea ni kwamba huyu jamaa ni mfanyabiashara. Sasa kontena zake zimeshikiliwa bandarini, na ambaye amezishikilia bandarini anadai milioni 50 na jamaa hana. Kwa hiyo Nina alikuwa pale kumfariji, akamwambia Suma usijali, nitaongea na mama, anaweza katusaidia. Jamaa kuamini, akasema utafanyaje? Akasema nitaongea na mama yangu atakusaidia tu. Mamake Suma ni mtu mzito, ni askari mwenye cheo kikubwa sana. Alipiga simu moja tu na mzigo wa jamaa bandarini ukaachiliwa. Suma alishukuru sana, alitamani hata kupiga magoti. Mama alimwambia usijali mwanangu. Suma akasema, ah mama, mimi sikufahamu kama ulikuwa unafanya kazi bandarini. Mama akajibu akamwambia, ukiwa ni boyfriend wa mwanangu, hayo ndo maswali muhimu unatakiwa kujua. Unatakiwa kujua hata wazazi wake wanafanya kazi gani. Du, jamaa pozi likamuishia, akaanza kuwaza, ah, kwani huyu Nina akamwambia mamake mimi ni boyfriend wake? Mama alivyotoka, Suma akawa anamuuliza Nina, wewe umemwambia mamako sisi tuna date? Akasema yeye, nisingemwambia hivyo asingekusaidia. Jamaa basi utani ukaendelea. Yaani ni kama watu wanapendana kabisa, lakini mshikaji anachukulia kama hamuelewi huyu dada. Dada alikuwa anampenda sana Suma. Muda wote ambao Suma akimuhitaji, yeye anaenda. Hii siku alikuwa anahitaji kwenda kumuona Suma, lakini Suma alikuwa na ratiba ya kwenda kwenye party pamoja na rafiki yake. Alipompigia simu, Suma alimuelekeza kwamba unaweza tu ukaja, mimi nitaenda kwenye party sehemu fulani, lakini sitokaa sana, nitakaa kama saa moja tu. Jamaa yake Suma akanamwambia, sasa wewe jamaa, huyu dada anataka kuja kukuona, kwa nini unatoka? Suma kwa jeuri akajibu, ah bwana, mwache aje bwana, si nitamkuta. Dada wa watu alikuja, alikaa, alikaa, akalala na kulala. Baada ya kuamka mshikaji bado hajarudi, ilibidi tu aondoke zake. Usiku mshikaji tumbo likawa linamuuma kinoma, ilibidi ampigie tena Nina simu ili aje amsaidie. Mchana akamkataa, lakini usiku akihitaji msaada wake mdada watu anakuja yani. Akampeleka hospitali ili apate matibabu, na alivyorudi Nina akawa hataki kwenda kwao. Akamwambia mimi siwezi kuondoka hapa nikakuacha hivi, ubaki peke yako hapa ndani, sio vizuri. Kwa dada watu akabaki na mshikaji hapa ili alale amwangalie. Sasa unajua huyu dada anampenda sana Suma, ila hajaimwambia na Suma hata haelewi yani. Jamaa alivyolala, dada alimwamsha jamaa. Alianza kumbusu, jambo moja likapelekea jambo jingine, wakajikuta mfanya mapenzi bila kutarajia. Asubuhi Suma akaanza kushangaa, Nina tumefanya nini usiku? Nina akanambia jamaa, sasa unashtuka nini? Si upumzike tu. Jamaa akasema, kwani tumetumia kinga? Nina akajibu, hapana, hatujatumia kinga. Jamaa akasema, basi inabidi uje vidonge vya kuzuia mimba, sitaki kukuletea matatizo mimi. Nina hana wasiwasi kwa sababu amefanya kitu kwa mtu ambaye anampenda sana, lakini jamaa ana wenge kinoma. Suma alikuwa akimhadisia rafiki yake kitu ambacho kimetokea, jamaa yake alicheka kinoma. Mshikaji akamwambia, sasa jamangu unaogopa nini? Huyu dada anakupenda, muifanye official tu, inabidi muanze kudate rasmi, awe girlfriend wako tu, ikiwezekana umuoe kabisa. Jamaa akawa anawaza, mimi namchukulia kama dada yangu tu. Dada yako vipi bwana? Sio dada yako huyo. Suma alikuja na akaanza kuongea na jamaa. Alikuja na kuanza kuongea naye pale kwamba mimi nakupenda, naomba uwe mpenzi wangu tu, nilikuwa nakupenda toka muda mrefu, kwa kilichotokea usijisikie vibaya. Jamaa hata kumjibu chochote, alibaki ameduaa tu. Nina amelala nje, dada yake akanamuuliza ulilala wapi? Akamwambia tulia wewe, hayakuhusu. Baada ya muda mfupi mama yake akatokea na kuanza kumuuliza Nina, Nina interview yako iliendaje? Nina akasema interview ilienda vizuri, nilipita. Mama yake alimwambia hongera sana mwanangu, kwa hiyo inakuwaje sasa? Nina akamwambia mama, mimi sihitaji kwenda Lagos, nahitaji kubaki hapa hapa Abuja, siwezi kwenda Lagos kwa sasa. Na sababu ya huyu binti kufanya hivyo, kukataa kazi ya serikali, ni kwa sababu tayari ashaanza kumpenda mshikaji, hataki kwenda mbali naye. Lakini jamaa hatamuelewi yani. Dada watu anajitolea, anaenda nyumbani kwake, anapika, anafanya nini, lakini mshikaji anamuona kama dada fulani msumbufu sana kwake. Kuna siku ilikuwa ni birthday ya Nina, lakini Suma hakutokea. Mdada watu alikuwa ameandaa keki pamoja na vinywaji. Jamaa alikuja kwa kuchelewa sana. Alikuja usiku wa manane na kuanza kuombaomba msamaha pale. Nina alimsamehe, wakakumbatiana na mambo yakaisha. Kuna hii siku Nina alihitaji kuongea na jamaa na akaanza kumwambia, Suma, mimi na mimba yako. Suma alipaniki na kuanza kumwambia Nina, umefanya nini? Si nilikwambia umeze vile vidonge vya kuzuia mimba, kwa nini hukumeza? Ah, nilisahau Suma, nisamee. Nikusamee nini sasa? Mimi sitaki kuwa na mtoto sasa hivi. Mchizi alichanganyikiwa sana alipomshirikisha rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, sasa mzee una panic nini? Mbona mwanamke ni mwanamke ambaye ana heshima na anakupenda. Isitoshe anatoka kwenye familia nzuri.
Unaogopa nini mzee? Jamaa akamwambia mimi sihitaji kuoa sasa hivi. Sasa unahitaji kuoa vipi mzee? Kwanza umri unakuruhusu, pili una pesa, tatu una biashara kubwa. Sasa unaogopa nini kuoa mzee? Nina na mawazo kweli kweli. Dadake alipomkuta na mawazo akamuuliza, Nina una shida gani? Ili bila mwambie tu ukweli. Dada, nina ujauzito. Da, ndugu yangu, ujauzito wa nani tena? Ujauzito wa Suma, si ndio? Ndiyo, ni ujauzito wa Suma, ila ni kama ananikataa. Dadake akamwambia nilikwambia huyu jamaa hakupendi, ni wewe ndo unajipendekeza kwake. Ona sasa nakukataa sasa hivi. Huku Suma ana mawazo kinoma, yani hataki kabisa kumuoa huyu binti. Alimuita na kuanza kumwambia mimi nahitaji ujauzito wako ukajifungulie nje ya nchi. Nina akamwambia kwa unahitaji mimi kunitelekeza si ndio? Unataka mimi niwe bibi mama wako, hutaki kunioa. Dada watu alichukia na kuondoka zake. Ilifikia hatua sasa mpaka anataka kuutoa uhai wake, alitaka kujiua. Dadake alimkuta kuwa na vidonge hapa. Dadake kwa hasira alimfuata Suma na kuanza kumfokea. Suma, ukisababisha mdogo wangu afe, nitakuua wewe. Waligombana sana. Suma akamwambia ndoa sio kitu cha kukimbilia bwana wewe. Mdogo wako nilimwambia anywe vidonge anakataa. Ona sasa mimba imeingia, sasa nitakuwa mimi nimuoe. Kwa nini sasa? Chioma akamuuliza, kwa hiyo hata akifa wewe ujali si ndio? Ilibidi aondoke zake, anamuona jamani mzinguaji. Ili sasa kuepusha msala, Suma alimuita Nina na kuanza kuongea naye. Aliahidi atamuoa. Nina alifurahi sana akamkumbatia jamaa. Baada ya siku chache wakafunga ndoa. Na hapo ndipo ubizi wa jamaa ukaanza kuonekana. Yaani hata honeymoon haijaisha vizuri, mshikaji safari zikaanza yani. Mke wake ni mjamzito lakini jamaa hana muda naye kabisa. Sasa katika biashara zake, Suma alikutana na huyu mrembo anaitwa Diana. Ni dada moja mzuri sana. Sasa mshikaji yuko busy na huyu mdada huko kazini kwake. Anapigiwa simu, mke wake amepata matatizo, anaelekea hospitali kwa sababu alikuwa ameanguka ghafla. Jamaa hatapokei simu yani, anaziona ila hapokei. Mshikaji kashaanza kumwelea huyu Diana bwana, ana mke lakini anamuelea huyu dada. Akaanza kumsifia akasema ni mwanamke mzuri na una akili nzuri sana, ninapenda kukusikiliza. Jamaa alitoka kumtoa lunch huyu dada, na hakumtoa tu lunch, alimpeleka mpaka kwake. Na walipofika akamwambia usijali, ngoja nikufungulie mlango wa gari, usifungue mwenyewe. Yani ki gentleman, hajui wala hajali mke wake yuko wapi. Mke wake kwa sasa yuko hospitali amelazwa na mimba yake ilikuwa imeharibika kwa bahati mbaya. Suma alifika hospitali na kuambiwa kwamba mimba mke wake imeharibika. Mshikaji kana shangaa tu, lakini alikaa na mke wake kwa muda mfupi, na hapo ndipo alipigiwa simu ya kazi na yule Diana, akamwambia mimi nahitaji kufanya ukaguzi katika kampuni yako tena, na hiyo kazi nahitaji kuifanya leo. Jamaa hata kukaa, ilibidi aondoke tena akakutana na Diana ofisini kwake waendelee na kazi. Yaani kamwacha mke wake hospitali, yuko busy na kazi. Mshikaji anawaza pesa tu, hamwaze mke wake. Alikuwa akimsimulia rafiki yake jinsi gani huyu dada ana akili na ni mrembo sana. Jamaa kana mshangaa, hivyo jamaa una akili kweli wewe? Yaani mke wako katoka kupoteza mtoto, lakini wewe uko hapo unamsifia udemu wako Diana. Mke wake Nina alikuwa akifanya juhudi sana aonekane mrembo na jamaa ampende na aanze kumzingatia, lakini jamaa yuko busy kuongea na huyo Diana wake. Yaani muda wote mshikaji yuko busy. Dada alienda hadi saluni akabadilisha nywele mpya, jamaa atamzingatia yani. Dada akijaribu kumshika huyo jamaa hataki chochote, hataki hata kulala naye yani. Kuna siku mshikaji alipigiwa simu na huyo Diana usiku, ilibidi atoke na kwenda kumwangalia. Alimwacha mke wake nyumbani na akalala nyumbani kwa Diana mpaka asubuhi. Sasa kuna siku moja Suma alikuwa akiongea kwenye simu na Diana. Mke wake Nina alimsikia na akamuona. Yaani jamaa akaanza kumpenda mchepuko kuliko hata anavyompenda mke wake. Nina aliwaona. Kilichofuata ni kufungasha mabegi yake na kumsubiri mshikaji arudi nyumbani. Alivyorudi wakaanza kuongea pale. Suma akamwambia mimi nilikuwa rafiki yako na nilikuwa napenda tu marafiki tu. Mimi siwezi kujilazimisha kukupenda wewe. Dada tulibidi aondoke. Kapoteza nguvu zake na muda wake mwingi kwa mwanaume ambaye hampendi. Alikuwa na mawazo sana. Sasa kuna hii siku ambayo Suma alikuja kumwomba msamaha Nina. Ilikuwa ndo siku ambayo Nina anaenda zake nje za nchi. Ilibidi tuondoke nchini kwao kwa sababu maisha hapo yameshamshinda. Alimwambia Nina, naomba nisamehe sana. Alimkabidhi cheki ya milioni 150 ili imsaidie katika safari zake. Nina alichukua ile cheki akaitupa kabisa. Aliondoka zake. Mshikaji aliachwa na kila mtu pale. Huyu jamaa ndo alisababisha wanaume wote tuitwe mbwa. Movie yetu kaishia hapo.